Aje wadau,
Aje aje.
Aje.
inakuaje?
Shakuwa
Ishakuwa bana.
Episode
13.
13.
tunasonga bana.
Hata Wade hajui.
Never
Amefloat.
Ikifika 17 nawakumbusha. 13, 13, kwa episode 13.
Alafu
Mimi niko bro.
kwanza ulipotea bana, ulikuwa wapi?
Last week zeni mafans mazee nimecheki mtandao mnauliza sana. Boy wewe ameenda wapi? Ndio huyo hapa bazee. Nimeshukuru sana support, nimekuwa we kidogo.
Mbona babysit?
Kwa nini?
Nilikuwa na babysit.
Nilienda kununua ice.
Nilikuwa nimetembea South Africa kidogo na si unajua huko ndio ushago. So lakini niliona episode la mlikuwa on. Hey.
Walikuwa
Faith, baba yako aliona hiyo episode.
Madola.
Jonte, Jonte. Mazee hao maguest walitachisha fiti, ilikuwa best. Niliki watu waliwatch sana
Ilikuwa session fit.
Na waache mambo ya ngono.
man. Huwezi acha ngono man.
Wewe.
Thanks kwa kuwatch manze. Wale watu wana watch tuna appreciate sana, wale wa diaspora. Fani zima hiyo katululu kidogo. Wale wa diaspora. Hata leo nimetembea na matisho.
Hizo ndo ulikam nazo.
Na nimekaa na ma goodies, hizi ni matisho kama unadai ni gift nitapeana kwa issue. Nimeamua unajua kama venye nawapenda wale wako huko nyumbani, venye sipendi hawa.
Tunawapenda.
Mimi nawapenda.
Ai.
Amesema hatupendi.
Usikie hata si hatukupendi.
Sinyo, aya, mimi nasema sisi tunapenda mafans si wote.
Ah, huyo ndo anawapenda.
Unajiongelea.
Mimi nawapenda, nyinyi siwapendi.
Sawa.
Haina noma.
Ningekuwa na option mafans mngekuwa hapo. So niko na gifts. Hizi ni tatu. There are 3 t-shirts. Nitakuwa napatiana.
Sifungue hata moja ionekane.
Waonyeshe.
Nitakuwa napatiana at the end of the show. Hizi ni merchandise. Nitapeana at the end of the show.
They look amazing, guys.
Nilitoka nayo ushago, shosho yangu akaniambia su nimeshona hizi upatie vijana huko nyumbani.
Waonyeshe ya white.
Ya white.
Nafaa nyuma hiyo resolution.
Unajua nilikuwa na ficha white kidogo. Nilikuwa na ficha white.
Alafu ndio shindo mna subscribe Wade Nation.
Nakaa fiti.
Wade Nation.
So waambie what they have to do to get it.
So to get this t-shirt, kuna statement itasemwa by one of us. Of course itakuwa mimi. So utahave kusema nani amesema hiyo statement, alikuwa anaambia nani na kwa nini.
Then you stand a chance to
So hii ita happen within the show. Hata tunaweza kuwa tumeshasema hiyo statement, huwezi jua. So wewe changamka, si ndio? At the end of the show tukuambia, anaweza sema saa hii, anaweza sema at the end, anaweza sema tomorrow, si ndio? Unaweza?
yeah.
Unasemaje?
Mimi sina la kuamba.
Hata the reason tunapeana hizi t-shirt.
Wamba, hey, Wamba is strong. Maana ya kuamba.
Imekupita. Imekupita.
Huenda ikawa.
Hapo hapo.
Ambapo, bro, Swahili.
Huenda ikawa.
Ndiposa.
Huenda ikawa. Kwa hiyo unajua M-PESA zangu kwa Kiswahili. Mi by the way, mi na support Swahili, Swahili people.
Hiyo kwa mimi naweza kupeleka pabaya.
Unajua kama tuseme ni quote gani ushaisoma kwa leso hadi ukaona yenyewe Waswahili ni wa sijui kutupaka mafuta kwa mgongo.
Netflix, lakini ameamua.
Alafu kuna ile nyingine fuata nyuki.
Acha na hiyo.
Alafu ni madamu amefunga hapa.
Hiyo ni.
Unajua nyuki bado ni yeye.
Hata nyuki inaweza.
Nyuki inaweza kuwa ni yeye.
Bwana, yako na asali.
Fuata nyuki, nenda kwa masali. Wewe ni quote gani ushaisikia? Hata zile za matatu.
Mimi nakumbuka pia nasikumbuka.
Mnaongelea za matatu?
Hata za matatu.
Za matatu.
Zile zenye zinakuanga zimeandikwa hapo hivyo.
Ati ni jana jamani.
Ati kuwa msichana mrembo ni kama kupanda miwa katika karibu na shule.
Najua
So hiyo sikuelewa lakini ni mingi.
mimi nimeona nini? Yenye najua ni ya kama uko na haraka, hiyo ni common. Kama uko na haraka shuka utembee, hiyo si ni common.
Ati usiguze dere kwa mgongo.
Yeah.
Sijui makanga hajaolewa, dere kwa na mtu. Lakini nyinyi uko na manganya, si ndio?
Azinaki hizo vitu.
Na uba.
Mimi napendanga.
Kwa hivyo jinsi makienyo
Mimi napendanga train.
Mimi napendanga nganya.
oh, nganya. Ukiona mtu anapata nganya na anasema anapanda nganya.
Ana?
Huyo ni kienyo. Huyo ni kienyo.
Very nice.
Hata nilikuwa niulize like
Shida kwa macho. Umeona mood wewe? Umeona mood?
Sina hiyo mood.
Umeona mood?
Sina hiyo mood.
Unaona hiyo mood? Ngoja usiku. Ngoja usiku.
Siko kwa hiyo mood. Siko kwa hiyo mood.
Ngoja usiku.
Na opposite
Ah, bado.
Pia ile ni kati, bado ni kati.
Mood iko na iko mood tuko na DJ ndani ya gari.
kuna ingine ile inanga roho inaitangwa aje?
Ina?
Nini?
Heartless.
Heartless.
Ah, that's like that. Yeah.
Ah, ile unatemewa mate bana.
Vitu wanafanya usiku.
Mate.
Ha? Nini?
Wanatemea customer mate jameni.
PG.
Walai, msiharibu nini ya
Hey.
Tumeacha, tumeacha.
Msiseme wanafanya ngono kwa gari kwa hiyo. Msijaribu kusema watu wanafanya ngono kwa.
Oh, sawa baby.
Okay.
Wanafanya ngono?
Hiyo
Ai,
ngono tena jioni.
hatujasema. Lakini ngoja mood kama.
Imeishia hapo.
Utakuwa na hiyo mood.
Mood kama.
Ataingia kwa mood.
Utakuwa na hiyo mood.
Lakini ile nayo ile ni kali.
Wacha mood ikuje isikam.
Ile ni kali. Ile ni kali.
Ile ni kali.
Sasa unaniko ni noma. Kuna na wazee ufala unampigia story.
Umeona kabla ndio kupiga story.
Ama shinda akifanya hivi.
Si
Yeah?
Tulia.
I'm sure.
Pigia tulia alafu na Chill.
Nitakata hiyo part. Suni show huko, suni
Okay.
show na huko.
Ulikuwa umesema mambo ya kinyeji.
Lakini mshai notice kukua adult siku hizi
It's a scam, kind of scam.
nika
Adulting is a scam, nani ajui?
Sisi kinda ni scam.
Ni scam, si ndio?
Okay, kwa nini ni scam?
Na niulize, when mtu anakuwa adult when like kama uli realize mimi nimekuwa adult. Situation ilikuwa
Time nilijua nakosa hadi bob.
Tangu niliomba babangu 10 bob akaniambia nishakuwa mtu mkubwa.
Wallahi tena.
Na sasa wewe
Tough time never lasts.
Yeah.
mtu mkubwa hivi unaenda salon, unavaa socks, umevaa vizuri, unaenda kwa baba yako, unamuomba 10 bob.
Haizi nipea my dad. Haizi nipea.
10 bob.
Haizi kupea 10 bob.
Ulikuwa unataka ya fegi ni?
Nimetoka sasa kwa nyumba nimemwambia aje dad nitumie so. Akaniambia a a.
Ah, hii ndio sababu ulichukia babako ni hivyo kutoka kitambo.
Zi.
That's the reason. Oh yeah.
Tulisema tuongelee wazazi pia.
Yeah, that was the reason.
Sasa.
Anaanza kumnyima dogo kwa mtoi.
Apparently tusilete wazazi. Apparently tusilete wazazi kwa hiyo.
Wa?
Hapa?
Apparently tusilete wazazi.
Eh.
Leta wazazi. Toka, toka. Toka, wewe ni mzazi. Hatuwaleti kwa show.
Lakini wewe ni mzazi.
Mzazi, yeah.
Toka.
Mimi kenye naweza kakwambia support Aida.
Hata ni mzazi mmoja atakuwa
Mimi si mzazi.
Usiacha kusupport Aida until akuwe financially stable.
Ndio asikuja kumchukia vile unachukia babako.
Yeah.
Yeah, I get it, I get
You
Ndio sahii ati venye unampenda sahii ati juu amegrow unamwachilia.
it.
Please.
Mimi nataka akigrow ujue kitu moja.
Love Aida.
Mdemu kuna kitu atakuja kukwambia.
haizi ni show.
Yeah.
Hata kuja kuambia dad nipe pesa ya pad.
Ni ngumu. Yeah.
Juu sasa hivi ujue huyu mdemu amegrow. End month lazima kuwa ananyeshanga. Anatoa wapi hiyo do?
Mpatie pesa. Yeah. Hata usimwambie ni ya nini, wewe mpatie hata jua kenye atafanya na hiyo do.
Mpatie allowance ndio.
Yeah.
Naona gari niko nikipatia like a week per week nimpatie kaa 5K.
Wede,
Siko sawa ama ni kidogo?
Iko fiti, actually
Iko fiti.
hata 10.
iko fiti.
Alright.
Hata 20.
Hadi wede kuna hii scenario fulani.
Kwani ni views.
Kuna hii scenario fulani I have my little sis.
Yeah.
My little sis.
Little sister.
Yeah.
So mtu hii anaweza tu kama honest, nataka kitu fulani, nataka kitu fulani. So kuavoid kwenda maybe kwa msee kama Fani. Najua Fani atamjulia mbaya ndiye amjenge ile do.
Oh, thank you. Do.
True that.
Bro, ndadu anything nikapatia hiyo do.
Give me, I give you. Hiyo kitu.
Juu ule mtu asikikosa na madhake amwambiana atatafuta nje.
Ina lead into a
Yeah.
Same goes to sisi, like tunafaa tujiweke standard yenyewe, like kitu itakushtua.
lot.
Maji, kahawa na maji moto sijui kabisa itakushtua, itakutoa pipeline upande gari, upande iko aje gari opposite.
Yeah.
Ufike juu ya kahawa na maji moto, alafu tena uanze jiweke ile standard yenye unajua yenyewe hizi vitu hazifai kuwa zinanishtua.
Yeah, true.
Hata mtoi wako ukimwekea hiyo standard, hata fall in love juu ya pesa ama juu ya support fulani.
Yeah.
Kama nimempatia fatherly love, I think ataenda kutafuta fatherly love kwa boyfriend.
Juu unajua mtu hii anafaa feel presence ya either mom ama dad.
Yeah.
True that.
Yeah, asikam kukosa seme kama wazazi ndio walifanya nikaingia kwa shughuli yenye niko. Cause kama angekuwa na get, angekuwa place yako.
True.
Bro, that's fucking true.
But unajua hii generation yetu, the rate at which single moms itakuwa very high.
Nishakuwa.
Ilianza kitambo.
Nishakuwa.
Itakuwa like sasa kupata madam dem kwa one nil ni kitu ya kawaida. Uliza Sheldon, si ndio?
As in nishakuwa no.
Si ndio Sheldon?
Ni kweli.
Yeah, nishakuwa no.
Jota kama mimi niliraisiwa na my mom alone. Si unaona? Mimi nikikuja ndio maana size hata size sijapata mtoto. Because najua itakaa nikiwa hivi mdogo kuna sometimes vitu sijui. Juu unajua ile time yenye umekaa na msee unataka kuoana, utaenda kwa wazazi ujue hii ndio path nafaa nipitie nini nini nini. But sasa hii nikishapata mtoi, huyu mwanaume anitaki juu niko na mtoi. Anaona already ni burden. Huyu msee hakuwa ready, alikuwa ready tuanze life from zero, tuendelee tutapata mtoi later. So unapata huyu mdem ataendelea tu kukaa peke yake.
Ataendelea kwa atakuwa anajiisolate.
Hiyo option nyingine ni ya kupenda baba. Unacheki?
Yeah, manze.
Kweli. But unajua pia kuna wale wazazi haina maybe mzae wake alidedi, oh, the husband maybe ako diseased. Ndio maana pia tunakuwa tunaombea premature death isikuwe option yetu, unaona?
Yeah, that's another case tena. Yes, utapata tu ashaingia.
Ama unapata amebondeana. Mimi kama mimi story ya mzae siwezi ongelea.
Alafu again mabeshte pia.
As much as tuna grow, ile adulthood ina kama inatuingia, then choose your friends wisely.
Yeah, true.
Cause hata kama anamjenga that hiyo do, anastay na nani around.
So adulthood ni scam.
Yeah. Ni kitu kingine pia inachangia. Yeah.
Even the moment ulirealize umesema ni ya 10 bob yenye uliomba mzae 10 bob.
Ilianza kwenye moteli kwa kitambo.
Na wewe time ulirealize yenyewe mimi nimekuwa adult, mimi nimekuwa mzae, nimekuwa mzee.
Mi tuseme sijaipitia hiyo nini ya nifike time nione nimekuwa adult, because most of the time sikuwa ulikuwa unaenda unaitisha do mahali kutoka mtu anakuambia leo sina do. Ni yeye peke yake ndio ako peke yake. Si unacheki? So huwezi enda kwa mzae, huwezi enda kwa nduna, unasikia mom nipe hii. Ah, leo sina do. Si unaona? So from there in high school niligrow nikijuanga niko na a single mom. So sometime na vitu zingine sikuwa namrudishanga. Ndio by then nikikuja kumaliza form 4 akanionyesha, ah, unaweza do business upate kitu kiasi.
So wewe ni adult. Adult. Ah, very very nice.
Nimeku
But kuna hii instance yenyewe wewe kama wewe ukiwa mtoi na sai, si ndio?
Kwanza
Ukiwa mtoi ulikuwa kuna auntie yako ama uncle yako hajaoa ama hajaolewa. So ulikuwa una feel ama ana do, si ndio? Una feel unamjudge. Si ulikuwa unamjudge?
Nilikuwa na
Sana.
Sasa hivi wewe umefika kwa position.
unashuka,
Sasa ni wati wananijudge.
Umesikia? Juu wewe ndio ulikuwa watu wakicheza kwa barabara. Mkicheza kwa barabara mkipona mzae anapita kama unaweza mbeba kofia
Respect.
mna mrespect, mnampatia heshima hadi mnamfanyia hivi sasa pita pita ndio muendelee na game.
Yeah.
Sasa hii ni wewe sasa nisipate watoto hapo, nisipate.
siku hizi watoto wanagongana. Siku hizi watoto wana adabu.
Hawakuheshimu, they don't.
Si kitambo.
Hii generation hii.
Unapita tu mtoto anacheza na kugonga tu na semi hata pole anapita akiendanga.
Hii generation kwanza hizi maka
Na ukimwambia mbona utasema pole anakuleta juu mnaletana.
Na ni
Like they
na
mtoto.
don't respect.
anakujibu pia.
Yeah.
Oh,
But I think hii generation yetu tuna raise watu wetu vibaya sana.
Juu unajua si mimi nilikuwa nachapwa na jirani na mamangu hizi leta shida.
Yeah.
Eh.
Sasa hivi mtoto wangu akishikwa na jirani naleta shida.
We, nauliza umezaa?
But inadepend na venye umeraise mtoi. Ukionyesha mtoi kuhusiana ni vibaya. You must respect your elders. Mtoto atajua ni mbaya.
Atajua ni mbaya.
Niambie watu wenyewe.
Unaona siku hizi?
Msiwaambie, muonyeshe, nyinyi msitusiane, unaona?
Mchape baby.
Mimi siwezi, unajua kama okay, huwezi kuona tusiana mbele ya mtu wako.
Na pia una monitor, unajua pia
Ata take from that.
Give me that picture, yeah.
tuseme internet imekuja kuharibu vitu na pia inatengeneza. But sasa kwa watu inaharibu juu kuna zile but kuna mimi kuna makatuni zingine naonanga sijui kuna sanduku na iko hapo ni for children.
So unaweka PG.
Kwetu kuna kijana kadogo kalijua juu kalikuwa kanaona super, wanaitwangaje?
Unaona?
Superman akifly, so akajirusha kutoka juu akisema atapata hizo mabawa, na hivyo juu alidedi.
Sasa sikia. Yeah. Kuna mwingine sijui aliona kuna hadi mazombi za watoi.
Nasikia katuni ya nini?
Eh.
Sasa anataka kuwa zombie.
Na ni vitu zinaweza kushtua. So sijui akaua sister yake, alimnyonga ama alifanya. Sikuelewa.
Either hizi movies watoto wana take from that,
But una nini? Ina depend.
Cartoon nasikianga
Una tablet. Tablet siku hizi like venye zimewekwa unaweza ka kids or unachagulia mtu kenye
unaweza eka kids,
Mimi nakwambia ni
atawatch peke yake.
but bado cartoon iko hivyo venye iko na hizo nini.
sawa. Sawa, ni sawa. But katu hizo zenye unajua umchagulii, cheki.
Cartoon peke yake.
Unacheki hata hizi za learning, sijui learning ABCD zinachorwa tu na hizo masign za magraveyard, unaona?
Yeah.
Like hata Peppa Pig nazijua zote hizi cartoon.
I know
Unaona?
Yeah.
kinda.
Kuna Peppa Pig unaona iko na unashinda. Kwanza hizi shorts ndio mbaya sana. Unaona?
Nasikianga katuni udevo.
Sana.
Yeah, inasema udevo sana.
Devil worshiping.
Ati cartoon ni devil.
Devil.
Nasikianga, wewe nasikia inasema udevo sana.
Eh.
Wala isa. So kuna point nilikuwa niseme, tuko hiyo part ya adulthood, sawa.
Watoto wa watch Cocomelon.
Yeah.
Nakumbuka kitambo manze tulikuwa tunaonaga tunafika home kuna food. Manze stress ilikuwa tu kuoga.
Walai,
Stress ilikuwa kuoga manze.
Mungu Baba.
kuoga.
Kai.
Unacheki? Hiyo ndio time stress man ilikuwa nayo. Juu mimi najua kukula manze, kukula na jono lazima nakula.
Na kucheza.
Hiyo nilikuwa sure.
Kuoga na ulikuwa unaoshwa pia.
Mpaka unajua ukikosa kula mama atakukulisha juu anataka mtoto akuwe healthy.
Yeah. Na
Oh Lord.
Shida ilikuwa
ataniwekea food.
Lord.
Sawa?
stress ulikuwa nayo ni saa 10 utafika saa ngapi watch cartoon, watch Johnny Bravo, watch sijui nini.
Thank you.
So, then nikakam kurealize as time goes, man vile tuna grow ndio vitu zinache.
Sorry.
So kasa ile ndapigia mama nimwambie shit.
Movie changer.
Hakuna.
Hata
So
Utaingia kwa ile nyumba unataka rent, unataka
ukienda OC na madhe, wewe utakaa hapo aseme shida zako. Anaumwa na kichwa, hajalala vizuri.
bana.
Sorry.
Wewe uko hapo sasa.
Sa hivi sasa, alafu sasa ile moment unapata sasa uko kwa ile kiatu ya mama. Unakumbuka time ulikuwa unaomba mama 10 bob anakuambia huna, sasa hauna.
Unamjudge, unamjudge.
Unamjaji unaona mama anakosanga do every time. Sasa wewe uko nayo. So
Ni sawa.
So inakaa ni kama ni repetition.
Ni funny.
Eh.
Ni kama repetition. Wazazi walikuwa hivi.
Lakini hii nini yetu ndio inakuwa tough.
Yeah.
As in ni kama ndio saa inaenda ikikuwa harder kabisa.
Mm? Ni kama ndo tunaenda. Kilimo mtu wangu ndio juu.
Eh, wewe hii economy ya kasonga yeye.
Taxes sijui nini nazo zimetua mzee.
Vitu zina
Kasongo.
Kasonga.
so nyinyi mlirealize mmeileta hiyo picha kuwa hiyo comparison iko fiti in terms of adulting.
Mm.
Lakini sasa venye umekuwa adult, unaweza ambia aje huyo mtoto wako hapo nyumbani akuwe adult ama akae
Eh, kaa hapo.
Lazima atakuwa tu adult.
Atakuwa lakini
Lazima
Asigrow,
sasa advice
atakuwa.
asigrow, asigrow.
asigrow, akae tu hapo.
Acha kae hapo.
Juu sasa hivi vitu za hata zinakumekia gadeni, hata ukiwatch hizo cartoon za watoto
Juu guy.
Mm.
at least una stress na inapungua.
I mean watch SpongeBob hadi wa leo.
Unakaa tu hiyo picha.
Bado hujagrow, ndio? Bado mamugro.
Lazima ni watch SpongeBob.
Kuna beshi yangu naye Tom and Jerry ako na collection zote hadi wa leo.
Acha napenda Tumaneni.
Ah.
Ndio cheki hata games PS watu wanacheza hata wakiwa na ndevu. Si unachezanga PS?
Yeah. Yeah, mbaya.
Si
Sasa kucheza.
Tena mimi najua
na sina kukanyagana.
Yeah.
Sina kukanyagana PS.
Mimi pia mimi kukanyaga.
Nayo language ya PS nayo uko chafu.
Eh.
Unaona? Tutakupiga. So I think hiyo venye hivyo hiyo shift. But sasa ni scam, si ndio?
Eh, man, tena ni scam jo.
Juu acha nikwambie what are we doing with our lives? Tunafanya nini?
Kuna
tunajiongelesha tu is gonna be better.
Better wapi?
alafu ni ile tuna hope, tunasema ipo siku.
Tu hivyo tu si ni hope tu.
Unashikilia kitu,
Yeah.
Hii siku ni lini?
unashikilia kitu unaishikilia unasema hii ndio hii manzi ndio na.
Mm?
Unaaminia tu God. Yeah, no work hard.
But mi kitu nasema
But ni scam.
Ni scam, yes, but wewe unajiambianga nini kila saa ukiamka?
When I grow up,
Si utaomba?
mimi hujiambia hii job naenda kuacha. Hii job naacha leo.
Lakini unapata umeamka umeenda.
Manager si watch.
Unaona?
Kila siku.
Kila
skate
5.
ambie
Kila 5 asubuhi najiambia. But juu hara nilishatumia Monday, siwezi sema na hara Monday, Tuesday.
ni ngumu. Eh.
Are there good bosses?
yeah, they are
Yeah.
Kuna good bosses.
some.
Yeah.
Few.
Yeah?
Eh, usitamani kuwa na boss.
Ni few sana.
Mimi kuna job nimefanya tu siku moja na sikurudi the next.
Mm.
Ndio nilipwa 40 bob na huyo boss.
Yeah.
40 bob.
Tulikuwa tunafanya cleaning services za gari za car wash.
Kwani kazi gani?
40 bob.
40 bob.
Sasa kumbe hiyo car wash like lazima u grab position unataka kuosha.
Ah, customers.
Mm.
Oh.
Kuna kuosha mat, kuna kuosha tiles. Wewe unajua ni dem.
Kwani uliosha nini?
Nilipata football busy na hiyo.
Kwani uliosha nini?
Uliosha windscreen?
Ile moja ile.
Ulikuwa kipote.
Ifote kiruse.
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 Hebu guess aliosha nini?
Kwani si ndio nataka kuuliza uliosha nini man?
Uliosha nini?
Iliota mat moja si moja.
Ulio nini?
Jaribu kweli.
Bali twende break ama.
Asikate asikate.
Harusi yako.
Harusi.
Aliota.
Ni ball
Uliota nini?
Wewe uliota nini?
Ni ball game na
Uliota ya nini?
Uliota nini?
Acha kujitetea.
Wewe story ni yangu ama ni yenu? Mimi niliota before niende garage nilikuwa nimeota.
Ah. Ah, wewe.
Uliota nini?
Uliota nini?
Eh?
Ulikuwa unaenda kuota nini?
Uliota nini?
Harusi.
Eh.
Niliota hiyo lini ya gari,
Tuambiwa.
Uko na shida ya matamshi.
hiyo mat ya gari.
Yeah. Mbili. Ama moja.
Hiyo tu ndio uliosha.
Niliosha nne, moja ni 10 bob.
Ah, ni kitu.
Ni kitu. So tayari nao nilikuwa nasaidiana, kumbe kuna jamaa sha like walikuwa wananitumia vibaya.
Mm.
Nikabidi tu niende kwa ofisi za tuole niseme manze hiyo.
Alisema hakika hapa next
But
Hiyo 20 hiyo
ataosha trolley kwa 10.
small
40 nilienda nikabuy KDF nikapelekea madhe mbao. Maana hivyo ndo nilianza hiyo job. But si ni experience ya job, si ndio?
Yeah.
Hii kitu ja haraka.
Umekata? Umekata, tukaa tuende break. Tuende break alafu turudi. Kumbukeni bado tunapeana ma t-shirts. Bado tunapeana ma t-shirt to the lucky winners. Tutapatia mde mmoja na maboy wawili, si ndio? Ama maboy wote, ama
Hapo kwa mdem ni mimi.
Ai, maboi sana,
maboy wote. Chagua.
Acha Rechi, acha tuende zote.
mademu wawili boy mmoja.
Sawa. Tuonane after break.
Mademu wawili.
Wakati unauliza madola kitu unaweza lala na muri wako.
Aje.
Sikia, unaweza pia morio wako hug.
Aje.
Afadhali nilambe mabati.
Acha nikwambie, hiyo ni roho ya umaskini. Ukishaona huwezi kumwona mwenzako hakuna mwenzako.
Aje. Hadi napata na kwa stairs. Ah, ni aje ones mamrija zishikane aje. Aje.
Tutafanya hivi, cheki,
Ngoja.
Ona, unaweza piga ukirudisha hapa hivi.
tutafanya hivi.
Acha ujinga.
Eh, hapa nyuma.
Wewe Ones ulitoa juzi kwa sijui Shake to the Max.
Hiyo.
Ones brother yake anafanyanga road show za kutwerk. So kwa hivyo it runs in the genes.
Wametoka sorry.
It runs in the genes.
Ndio maana naitwa Rose.
Kaka, endelea tu.
Usikate, inaendelea.
Leo kuna vituko.
Wale
Hizi vitu za South Africa.
Ukikata hiyo part walai.
Ukikata hizo part.
Hizi vitu za South Africa.
Ni they ndio edit, si ndio?
Editor, eh?
Eh, acha ukate walai.
Ah.
Welcome back to a break. Hizi vitu za South Africa, shosho imeharibika.
Makosa imefanyika.
Si unajua hata lugha nimetoa South Africa. That's why unajua huko ota inamaanisha nini?
Ni hata kujitetea.
Kuota. Kuota.
Wewe.
I wish kuna South African ana watch.
Eh, aseweje?
Angalia, I think masiblings wangu wana watch.
Nini hiyo? Meaning ya?
Meaning ya ota.
Oda ama ota?
Ota, vile nimesema, hii ni South Africa.
Ah, umesema unaota.
Si ndio unaota?
Uko na kama tako zako ni
We.
Si niko sana.
Unakaa aga zako black.
Unatuchokoza matako sana.
Si niko sana. Unajua niko sana.
Hakuna.
Waisani
Nini ya mkundu.
Anatuweka kidole hivi.
Kwa nini wa mkundu?
Wewe. Anatuchokoza, unatuchokora mshipa ya mafi kweli? Hebu tuendelee.
Unakuchokora nini hiyo?
Mshipa ya mafi.
wewe mavi
Wewe mwapi nini? Okay.
Eh.
Ni sawa, haina pressure, but ni sawa, ni ya kawaida. Unajua mjaenda South Africa guys, tutafanya episode moja huko SA.
mbali umeenda ni?
South Africa.
Nenda mtafute siku twende.
Wewe ni sawa, huyu ni kienyeji, tutampeleka Uhuru Park.
Aha.
So nilikuwa nauliza hii swali ya mko mlinipatia jibu.
Sema nitakupeleka.
Is kienyeji love true love? Kuna kienyeji na modern. Kienyeji ni ile yenye watu wetu waligrow nayo, si ndio?
Watu wa kinani?
Wazazi wetu.
Wazazi wetu hawakuwa vienyeji.
Tulia, tulia, tulia. Waligrow nayo.
In short kuwa amechanuka.
Na pia bado sasa kuna wale wasichana bado hawajachanuka. Hata wako Nairobi. Si ati lazima kienyeji akuwe.
Yeah. But hatuna hapa, si ndio?
Unajua hakuna pesa inaweza nunua, unaweza nunua juu usikuwe kienyeji hata uko na pesa ngapi. Look at our former deputy president like
Unasema nini?
Sijasema kitu. So nyinyi wewe unaonaje, is kienyeji love true love? Una support kienyeji ama modern?
Me, okay, mi si support, mi na support modern.
So unapenda pesa.
Mi napenda pesa, wewe.
Una kweli una
Hakuna mtu hapendi pesa.
Upendi pesa?
Ai.
tulia, zu support answer yako.
Kienyeji ni kuwa kienyeji ni expensive first of all, but mi support wenye wako kienyeji. Ai, kwa kienyeji ni very
Mbona unasema as in like niende dem kienyeji ama modern?
modern.
Modern ndio true love. Hiyo ni true love ama love made of money?
Yeah. True love.
Reason.
Hmm? See, you're true to that. I love money.
Eh? Support answer yako vizuri.
Nataka nini?
Money peke yake, si ndio?
Hapo kwa pesa, pesa.
Tunakuona wewe jamaa haraka.
Kwa hivyo there is no love without money.
Mi think kitu moja. Okay.
Yeah, there's no love without money.
Hakuna.
Hey, msidanganyani hapa.
So wewe ni wa modern.
Ati wewe unajua kienyeji ataambiwa aje siku moja itajipa mpaka lini?
Juu mimi si ati natoanisha madhangu, lakini unajua madhangu aliingizwa, hata anatuambiaga
Mpaka lini? Ukiamka unaguzwa guzwa hivi. Ah, hapana.
Eh.
tu aliingizwa box na soda ya Fanta ile kubwa na mkate.
Eh.
Sijui kwa mkate mkate.
Hiyo ilikuwa by then, na hiyo ilikuwa fashion.
Na
Alipigwa hiyo ndo aliingia box.
Na hiyo ndio ilikuwa modern yao.
Few years later ashapigwa 5 nini.
Na hiyo ndio ilikuwa modern yao.
No, by then soda ilikuwa expensive.
No, hiyo na so hiyo ilikuwa love.
Eh, that's love.
Na size hii ni do.
Sasa ni do.
Okay, mimi nataka kujua kitu moja. Mimi nataka mjue kitu moja. Kienyeji kuna time atakuja kwa modern girl.
Thank you.
Hakuna
Iko.
Ata iko.
Atajaribu. Ngoja.
Iko.
Ai,
Itakaa, nimekuambia
Iko.
itakaa na hapo ndio atajua type yake ni nani.
hivyo. Eh. Oh.
You will not like it.
Kienyeji atakuja kwa modern girl.
Au akikuja Nairobi.
Ana sasa kuja Nairobi. Hata kuna modern girls nini?
Hata bado akiwa huko shambani.
Ushago. Na kuna vienyeji bado nini?
Na kuna ona, ngoja,
Nairobi.
Wewe mzuri una identify kama
cheki cheki cheki, usisahau kuna internet.
Mimi ni kienyeji.
Ana learn things from there.
Thank you. I know, yeah.
kuna Diamond.
Remember.
Na
Kuna Diamond
So
learn.
Platnumz.
vitu mambo wana learn kutoka hapo.
Yeah.
Kuna Diamond.
Na si kwa internet ataona atapata na Pinterest girl. Aseme hey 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 hey.
Si ndio hizo?
Anakaa fiti.
Anakaa fiti, hata mimi nitaenda kununua kitu kama hiyo.
I want to.
Ataenda anunue. Sawa. Ataona Pinterest girl amefanya kitu fulani aseme ah. Kwa na feeling yake akifanya.
Ni sawa. Sawa, but
Aende akafanye na like kama ulikuwa tu kienyeji na umempenda.
So modern love is the true love.
Modern girl, like modern love, nasema girl. Modern girl.
Mbona mtaji hiyo? Mbona mtaji hiyo?
Je,
Mbona?
Wadhani amesema ota kama wewe.
haikukuwa mess.
Modern love ni true love.
Unaona.
Sawa? Unajua napenda pesa, unafaa unitumia pesa.
That is what I love, yeah.
Yes, I love money.
So you love my money.
Yes, I love your money.
But do you love him?
You don't love me.
Yes, I love him.
I love him with money.
With money.
Na akikosa hiyo do?
Plus money.
No love.
Love plus money is equals to love
Nasikia ukikosa hiyo do.
Ukikosa hiyo do.
money. Uko sawa?
Ukikosa hiyo do.
But nishai notice kitu moja. Love, hakuna siku yenye love itakuwa kitu yenye inaeleweka.
Acha kunotice ukikosa. Love is complicated.
Sawa? Juu kuna time yenye utapata huyu boy ana do.
Sana.
Lakini yule dem anampenda. Sawa? Na alikuwa na option ya msee ako na do, but ampe ile love anataka. Huyu msee ana do, anaenda anampenda. Like anampenda tu without nothing. Lakini mimi Nipe pesa.
Sikupendi.
Nipe pesa.
Sikupendi.
Oh, so unaona generation iko sawa.
Give me money bwana.
Hii ni modern.
So Sheldon hapa tuwezi.
Modern.
Bring money bwana.
Hadi
Money talks.
Sheldon
hata amejam.
Money talks.
Amejam.
Wenye wanasemanga money talks.
Hapa haiwezi.
Ah, okay,
Sikia, sikia.
Kwani niulize?
hapa najaribu kuwa na side yenu kidogo.
Bana,
Kwani nikuulize?
Niulize.
Tutaamka asubuhi kwa kukula shida.
Tulia, tulia, tulia. Huu kienyeji, sema huu kienyeji amenipenda. Sina do, sina yeni.
Hey.
Niko ohe hai.
Kienyeji akishachanuka.
Najitumia kama example.
Eh.
Ama
Tunakwanga tu hohai.
Ukosa ohe.
Unajua tu kienyeji
tutumie huyu kama example.
Wewe.
akiwekwa kichana hivi mchane tu nywele. Ukilita kienyeji akiwekwa tu hivi kichaniwe ichaniwe nywele.
Wewe.
Hey. Utakuwa na brains utastuka.
Atakuwa mjanja, atakuwa amechanuliwa.
Ha, don't play.
Anyway.
Hao kienyeji.
Na usipenda kienyeji akikuwa modern girl.
Hey.
Eh.
Nasema like unachiki, tuseme na date kienyeji.
Utalia. Yeah.
Nimetoa ama nimeletewa na mzazi.
Yeah.
Na mdate, tuna date huyu kienyeji.
Yeah.
Unaona?
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi nipate do, sawa?
Mm-hmm.
Sikuwa na do, mimi nipate do.
Yeah.
Unajua what will most men do?
What? Most of they will find another girl.
What will most men do? Honest, wewe utafanya nini? Si utaendea sasa dem mwenye unatumia, sasa utaendea hawa sasa.
Yeah. Wenye sasa sisi tushakuwa modern kitambo.
Mi acheni nisikudanganye, mimi sahi achana na kienyeji.
Yeah.
Hebu uchukue tu gangster tu gaidi tu wenye unajua hii, ujuange tu hii inapenda hii.
Eh, ukae tu nayo hapo. Ni yangu.
Gaidi tena.
Tulie, ujue hii inapenda hii na hii.
Patane maandamano.
Juu sasa utaenda uchukue kienyeji, sawa?
Bebe uchukue tu gaidi yako.
Unaona, utachukua kienyeji, utakam uisafishe nini, haijui yani na mix colors, aziana navaa karibu kala tano. Umchange aanze kuvaa kala mbili tatu.
Alafu hey, akishajua
So
Akishajua.
kuvaa.
akishajua kuvaa,
Hey.
Keu nyani.
apake zinaitwa mkorogo. Unajua mkorogo?
Eh,
Unajua mkorogo?
Hey.
Sijui labda uniambie.
anaenda Kipchoge.
Kilimani. Hey, utamwona tu
Hey.
So that's the worst one.
akira na Land Rover.
Sasa sema itakata
Lakini unajua
Analilia huko.
hii.
hauwezi toa kienyeji kwake. Unajua hivyo?
Ushatoa huwa inatoka, huwa inatoka.
Hauwezi. Glenn.
Kwani na
Unaweza toa? Unaweza toa?
Unaweza toa mzee.
Huwezi toa.
kienyeji hutoka.
Huwezi toa ujana
Unaitoa
God damn,
kwake.
bwana.
mpaka anashinda ule mwenye amekuwa kwa hiyo city.
Utasikia hata venye anaongea tu, utasikia tu.
Nikuulize, sikiza. Sikiza.
Hapana, kuna ndio mwenye anang'oa.
Acha sikiza. Mimi siku moja unaona nikigrow, sikuwa najua kutumia fork and knife, sawa?
Hata kwa anasema harusi.
Of which nilikuwa kienyeji. Sikuwa najua kutumia fork and knife, si ndio? By then hakuna mtu grow akijua kutumia hiyo shit.
Yeah, unafunzwa.
Wale waliokulia.
Unajua mbona anasema huwezi mtoa kwa kienyeji?
Wale waliokulia.
Ulikuwa kienyeji.
Mbona?
We, hakuna.
Si unasema hauwezi.
Mimi niligrow nikafundishwa hizo vitu.
Yeah.
Ah, tulia, tulia.
Nasema.
Wewe grow hapo kwanza.
Sikiza, mtu funzwa but hata
Mtu ufunzo, mbona eh.
Lucy, sikia, sikia.
nisikiza, hatuja grow kwa background the same, sawa?
Ayushi
Mimi nimeamka, mimi nime grow ghetto, sawa? Nani alikuwa ananifunza fork and knife nikiwa ghetto?
Nyinyi sasa muelewi kienyeji ni nini?
Hakuna.
Hamuelewi kienyeji.
Sikiza, si kienyeji.
Hebu acha aeleze, acha aeleze.
Sikiza nisikize, si usikize.
Unapinga kila kitu.
Ngojeni.
Sikiza kwanza niseme point yangu.
Nakusikiza.
Nikaenda by then sikuwa najua. Sawa? Sikuenda hoteli kubwa. Sawa, nilikuwa nishazoea unaenda unabeba chipo, unaenda home, of which that was a normal thing. Sawa, kutoka kwa boy.
Unaenda Stanford.
Wewe haina shida, unapelekwa hapo, unabeba soda yako, unabeba nini. By then tukiwa high school, that was very normal. Sawa? But kuna mtu pia alikuwa anakuonanga anashangaa sasa kaka anafanya nini? Ona kaka kienyeji, kanapelekwa hapa na hapa na hapa. But venye ulikuja ukagrow ukajua, this is the modern world. People stay like this. People no wanafanya hivi.
Wanafanya hivi.
Hivyo ndio ulienda ukitransform.
That's why pia kienyeji atakuja transform.
Ile ukienyeji yenye ulikuwa, pia kienyeji hata atakuwa na mentality gani?
Sasa kila mtu alizaliwa kama ni kienyeji.
Ata transform.
Ndio mnajaribu kusema.
Hapana.
Okay, my definition of kienyeji.
Hebu eleza.
My definition of kienyeji.
Describe, hata nilikuwa nataka niulize
My
Eh.
hiyo swali.
definition of kienyeji.
Okay.
Yes.
Si kenye attributes zenye umegrow nazo.
Okay.
Unaona? Hiyo si kienyeji.
Yeah. Sawa, sawa.
Kienyeji ni like modern world haikushake. Umeelewa? Haikushake ati oh Twitter, sijui TikTok, sijui una dance, unachukua, haikushtui yani like unaweza kuwa articulate yourself, unaweza kula hizo na fork.
Haikushtui, haikushtui sawa.
Si fork unafaa ushike na right ama left?
Yeah.
Nilijua hujui.
Left. Unajua ume left your conversation.
Sawa.
Like
You are right.
fuck me. Fuck me.
Ati ame left your conversation nakwambia you are right.
Eh,
Na niko na fork. Fuck me.
Aha.
Okay. Anajua kutumia hizo vitu zote but like modern
Wade kaa vizuri. Kaa vizuri.
amekuja anakuja hivi.
Thank you.
inakaa kienyeji.
Yeye ni kienyo.
Okay.
Modern world haikushake like vitu trending hazikupatii wasiwasi, hauna pressure. Wewe ni dem, yes, kuna venye umejivaa, kuna venye unajivaa.
But si kuna mambo ya kienyeji pia.
Yeah.
Yes.
Wewe una describe aje kijana kienyeji?
Si madem unajua
Amekuja
Mnaanza kuwa na views.
Kasema ai, alikuwa ile trouser ya green na
amekuja
Ati?
tu mshipi ya green hivi
Trouser ya? Eh.
So tusivae trouser ya green.
iko na tu.
Alafu avae zile vest za
Ai.
Mnaingilia Gor Mahia ama?
Luminous Green. Ah, zile vest za Luminous Green.
Hapa?
Imeandikwa Lakers.
Alafu ingine imeandikwa King.
Hey.
Na naona msee amevaa hood, yeye ni mwanaume
Alienda.
Next Sunday nakuja na yeye Lakers green.
amevaa queen.
Hey.
Haya, kitu kingine.
Na Fila.
Hizo mnatetewa hizi.
Zile za Tetema.
Fila ya green.
Luminous Green.
Fila green.
Zile Diamond imechorwa hapo.
I will not.
Brand ya mpya.
Mbona zile matroza zimechorwa sijui.
Eh, what's up?
But hizo ngoma hizo ni bamba hizo ngoma.
Alafu ameweka box hapa.
Alafu ngoja unapata wote nikawa waliambiana tununue kitu se.
Bye.
Hey.
Kimoja.
Alafu ingie TikTok to dance.
Si wamejaza paipu.
I can't TikTok.
Kwani ni wewe? Kwani mbona unacheka?
Wamejaa paipu.
Alafu kofia anaiweka hivi.
Wamejaa paipu.
Na wengi ni Wakamba.
Alafu nakwambia
Wengi ni Wakamba.
Ah ah, msiingilie
nimeleta sasa.
Ni Wakamba.
Wakamba.
Ni Wakamba, god damn it.
Ni Wakamba wengi.
Na ni wachezi, na ni wachezi, na wanalima
Ah, wengi wewe.
Eh,
Na wanapika chapo.
na wanalima na PSG. Chapo si tu Mkamba tu akizaliwa sasa anaweza pika chapo yake.
nani alikuambia?
Nipe mwe venye wanapenda kupika ugali.
Hiyo si birthright. Unajua mbona anasema kienyeji huwezi toa kwa msee? Si ulizaliwa ukiwa kienyeji.
Eh.
This is a good example. Huwezi toa.
Thank you.
Tumtumie ka example yetu. Nani? Nyonyi.
Yaani ulienda paipu kai chapati.
Si unaona? Si unaona? Chapati. Watu hivyo. Mkamba na chapati.
Thank you, damn.
Tunapenda chapo.
But mi kitu naweza sema sahi hii generation mwanzo usiende kienyeji. Enda kwa tu kwa gaidi tu lazima gangster tu.
Juu utalia.
Anasikia wakali
Unajua eh?
Unajua una date watu wa bangi.
Ai, gasta si lazima tuwe bangi.
Juu kienyeji once ushaosha ile ule mtu ni hivyo bro.
Bangi ni poa.
Ushaosha kienyeji ni hivyo msee.
Na tena arudi soko sasa.
Sasa hapo ndio anapata type yake. Unaget?
Sasa nyinyi vijana mkipata pesa,
Hiyo ndio type hiyo.
Si wote, si wote.
sinyo mi
Okay, sawa.
Ni wote.
nasema pia nyinyi vijana mkipata pesa, some yes, hivyo it's a way, it's a two way.
Aya, pia vienyeji sana. Pia vienyeji sana. Kuna mwenye atapata type yake, kuna mwenye ataamua huyu jamaa nitoa from zero to somewhere anaweza stick.
Yeah.
But kuna sasa mwenye after nimebonga.
Oh, alikutoa
0.5%.
Nimebonga, nimenasa.
acheki ulimtoa from 0 to 100, unaweza stick, unapeanga stick, okay.
Mm? Yeah, so inakuwaga hivyo manze.
Lakini unapenda tu mambo ya ngono.
Watu hawezi fanana.
Let's stick with the puzzle.
Ngono itakumaliza.
Let's stick with what we are doing.
Mnapenda ma stick. Ma stick. So, wase hawezi fanana. Yeah, so kuna wale wazuri, kuna wale wabaya, kuna ule mjeni, kuna ule mwenye.
Yeah, hatuwezi fanana.
Lakini mapenzi ni kitu hatutaielewa.
But love huwezi elewa, like juu unaweza uta decide nita fall in love na huyu jamaa.
Nika mtu kutry kuelewa Biblia, huwezi elewa
Hauta decide.
Itakuwa ngumu.
Biblia. Huwezi. The same huwezi elewa love.
Utakuwa zile za like, na Yesu alikuwa Yesu kweli.
Juu kama hata sasa nikiuliza kama Bible, ngoja niulize swali ya Bible, kuna ni fruit gani ilikuwa forbidden? Ni gani? Ni gani fruit ilikuwa gani?
Woi.
Ilikuwa ni gani? Fruit ilikuwa maembe ama apple ama ilikuwa apple?
Kwa hapo tu.
Ilikuwa apple.
The forbidden fruit ilikuwa apple.
Fruit ilikuwa Eve alikula fruit gani?
Na mbavu zenyu ziko wewe, uko na mbavu yako?
Tulia kimbavu tulia kumbavu.
Mi niko na zangu mingi. Kumbavu.
Kumbavu.
Mapera.
Mapera,
But mimi
wanasema mapera.
Sijasema mapera.
Kumbe hata hujui fruits of the Holy Spirit, ndio?
Wewe wacha.
hawakuwa wamesema.
Wakuwa si tunajua tu hizo types za
Haikuwa specific.
Forbidden fruit ilikuwa gani?
ai.
Ai, sidhani kama alikuwa alisema.
Ni fruit.
The fruit of life ama
Wazee usema ni apple, but
By the
Si apple.
unajua apple si apple.
Si hapo.
Apple, wewe kula apple usiende kwa daktari.
Haikuwa imesema, hawakuspecify ni gani.
Wewe kula apple usiende kwa daktari. Speaking of daktari, bado wanagoma? Are they still bonging?
hiyo haiwezi shikanisha naye.
Bado hawezi shika, watashika watu wote.
Hiyo ya apple.
Unajua an apple a day makes a doctor ile ile
Nani ameona iPhone yangu? Nani ameona iPhone?
Mtaenda mtuache hapa, mtaenda mtuache hapa saa hii.
fulani.
Mtaenda huko mshikane.
Mtaenda mtuache hapa.
Tukimalizia, ningependa kuuliza like experience yako ya sindano, tumeongelea madaktari.
Shafanya hivi doki. Mwa. Toa hiyo nguo.
Fungua matako. Open.
Mimi nakumbuka nikiwa mtoi nilikuwa naambiwa toa natoa very fast.
Ah, one.
Ulikuwa unapenda sindano?
Nikiwa mtoi.
Juu
Lakini wewe hii haga yake imekuwa tu kutoka kitambo sasa.
Kulikuwa unapenda sindano. Soft.
sasa unajua
Ulianza kufanya hiyo BBA?
wewe.
Alishangaa tumejuaje ni soft.
Juu sasa
Msikuwe hivyo tena. Unaweza fanya ikae ni serious na si serious.
Alishikwa.
unajua najua watu sasa wanadungwa ma typhoid na measles.
Acheni hivyo.
Yeah.
Hata mimi nilipeleka mtoto wangu juzi. Nilikuwa na expect alie juu kulikuwa na mtoto anafanana na Glenn, hiyo size yake, ana ndevu analia hapo. Junior mazee alii bana, hata nikashindwa.
Glenn was chilling.
Nikajua yeah. Mimi sindano nayo sipendi. I don't like.
Hata mimi, I don't.
Afadhali nipe ya kupaka, nipe mafuta ya kupaka, nipe dawa ya kupaka.
Mimi hata nipate tu dawa ya kumeza tu.
Nipe nipake.
Hata mimi bado dawa sipendi
Kuuliza swali wewe.
Ai.
Nataka kuuliza swali.
azizi zinakataa kushuka.
Nataka kuuliza swali.
Sasa ndio alikuwa anauliza, wewe experience yako ya sindano.
Mm. Hii ndio ulikuwa unauliza?
Yes.
Ulikuwa uulize mafans swali.
Kwa hiyo tunafika hapo.
Oh, baby.
Eh.
Kuna quote amesema ile ya kuingiza,
Mm.
Eh.
umesema na kuingiza chupa kwa
Ah, simchokore.
Mishipa ya mafi.
mshipa wa maji.
Ai.
Yeye ndo amesema. Wewe ndo umesema.
Ebeleni
Yeah, it's me.
So swali ni alikuwa anasema kuhusu nini? Alikuwa anaongelea nini? A brief, isipite 50 words, tukupatie t-shirt yenye nilitoka nazo South Africa. Ujue ni aje, si ndio?
material.
So tunachukua hiyo quote yake.
Okay.
Experience yako ya sindano.
Mimi sidungangi sindano.
Unapakanga.
Mm.
But is it necessary? Lazima tu, lazima udungwe sindano.
Mi nakumbuka nikiendea
Kuna magonjwa zingine
Mimi na prefer.
shindano 14.
Mimi na prefer sindano than dawa.
I will never prefer shindano.
Dawa naye sitameza.
mimi napenda dawa.
Eh. Mi umeza na make sure sijasikia taste, sija feel taste.
Mimi niko na time ilikuwa inafika hadi nadungwa sindano monthly. Hii mwezi left, next, right, hivyo.
But hata mi kuna siku yenye nilikuwa nimeandikiwangwa shindano like zikifuatana date 14
Nilikuwa na shida ya heart.
Sindano.
zote niendee.
Kuna kuanga na zile za same vein.
Alafu daktari akapita mshipa ananiambia let's repeat again. Ah, nilimwambia thanks.
Kama sisi unajua hii hapa inaitwa butterfly.
Thanks. I'm not doing.
Na hii inakuwa za uchungu kama una vein.
Yeah. Ni uchungu akishapita kama yeah.
Kama sisi unajua huko wera si udungwa like after 3 months. So mi yangu haionekanangi, sijaijua kwa nini. Juu ni
Si unono.
Sijui umenona, that's the problem.
Umenona.
nadhani ni tattoo, tattoo inakuwa ni kavu.
Tena tu tena.
Sasa tunachora wapi hapa?
Wewe ni tattoo hapa. Kama wewe ni tattoo ni fala.
Change topic ya tattoo.
Kama wewe ni tattoo ni fala.
Guys, mnamuona hata?
Kienyeji.
Wewe una fight na nini? Mbona una fight na kitu huoni?
Eh?
Magizani.
Nguvu za giza.
Hata mwenye anasema hizo nguvu za giza. Haonekani.
Umesema Glenn amesema yeye anaprefer kumeza dawa. Na Manu iko top of the table.
Eh.
Manu iko top of the table just speaking venye ligi jaanza. So like funny mazuri unatuharakisha.
Wenye watashuka hata mimi nashangaa.
Sina naona hapa ni 7 17 nini?
Bana wewe cameraman.
Melamani tulia.
Maliza show.
Sawa, tumeshukuru sana wale wamewatch. We tunapatiana t-shirts ni tatu ama utaongeza ingine? Utaongeza moja. T-shirts ni nne. Glenn anaongeza wengine.
Mtanashati.
Tano. Mtanashati.
Na hizi vitu unaload ndio unasema.
Shati ya iname.
Unajua tu time.
Shati ya iname. Sawa, sawa. So like you guys, thanks kwa kuwatch, kwa kusubscribe, endeleeni tupatane hiyo episode next. Hiyo episode next tutakuwa tushapatia winner mambo yake. Ni one week tu. By Friday tumemalizana na hiyo shughuli.
Bonyeza bonyeza, si ndio?
So bonyeza bonyeza wewe.
Tell a friend, tell a friend, please.
Tell a friend to tell a friend.
Ndio.
Yeah. Na wazazi mpende wasichana, especially wa baba.
Na ukiwa wazazi
Love your kids.
wazazi msipende vijana. Kama wewe ni mzazi na ni mzazi wa kijana, usikubali mama yake aende Mother's Day, basi aende visiting, wewe enda visiting kama mzazi.
Show love to your children actually. Usikose kumpenda danganya na sweet.
Na ukitaka mtu tafuta gaidi.
Yeah, not kinyeji.
Pia mko na mambo mingi. Hebu maliza show.
Yeah. Peace. Mwah.
Sawa, silikuwa na kushow.
Ah.